Kado, ni mara ngapi nimesha kueleza kuhusu huyu mkeo? Na kama unakumbuka nilikuuliza kwamba huyu ni mke sahihi kwa upande wako, ukanipa nahau na methali nyingi sana za kuthibitisha kwamba huyu ni bora kwako. Anakupiga hadharani, anakusimanga, ha? Na wewe ulivyokuwa ni mpumbavu unakaa unalia, mwanaume shababi kama unalilia mapenzi. Hayo unayofanya ni kujiaibisha. Na sio tu kujiaibisha wewe, unaniaibisha mimi pamoja na familia yetu kiujumla. Tunaonekana sisi ni wanaume ambao wapumbavu, hatuna misimamo, yani hatujielewi. Kwa nini unafanya hivi Kado? Yaani wewe changamoto yako kubwa ni unalazimisha upendo. Na madhara kulazimisha upendo ni sawasawa na kuchukua kokoto kuzipanda katika shamba ukitegemea utavuna mahindi, kitu ambacho sio kweli.
Kaka, lakini mimi mke wangu mbona namuona kama yuko sawa tu. Alafu wewe asikuumize kichwa, nitamaliza tu mwenyewe kakaangu.
Shut up. Utamaliza vipi sasa? Kama ndani imeshindwa kuyamaliza, mpaka mnakuja mnagombana hadharani, watu wanashangilia. Afu na sasa utamaliza, mtamaliza kwa staili gani? Nisikilize Kado. Siku zote kumlilia mtu asiyekupenda kwa dhati na asiyeitambua thamani yako ni sawasawa na kumwagilia maua ambayo tayari yameshachomwa na jua, kamwe hayataweza kuchanua. Ila usijali, bustani bado zipo nyingi sana ambazo zinakusubiri na zinahitaji kumwagiwa.
Kaka, unamaanisha nini?
Utanielewa very soon. Kilichobaki hapa nahitaji nizungumze na mkeo sasa.
Kuhusiana na hilo wala usijali. Mimi nitaongea naye. Haya kwangu ni mambo madogo tu.
Kado, Kado, mambo madogo kivipi? Ha? Nyinyi hamtaweza tena kukaa pamoja na kupata suluhu ya matatizo yenu.
Yani mapenzi ni viji mambo, mapenzi ni ayo gando, mapenzi ni vita na umizo. Ukiniona nalewa kisa mapenzi, basi niache, basi niache, maana mapenzi yanaumiza.
Mimi niwaiteni hapa ili kutatua changamoto zinazowakabili katika ndoa yenu. Shemeji. Halafu shemeji, sifa zako nimezisikia kwamba wewe ni mtu ambaye huna adabu kwa mumeo, unamsimanga, unampiga, yani huna adabu kabisa. Nyumba yenu imekuwa kama vile jehanamu. Sasa wewe uliona wapi mwanamke akampiga mume wake? Eh? Mbona dunia iko spidi kama hivi? Kwa hiyo sasa mimi ni hesabu nyinyi mpo katika ndoa au mpo katika ulingo wa mapambano?
Vizuri sana Shem, kama umeyasikia hayo mambo. Huyu mdogo wako nitampiga mpaka eleweke. Tena nitampiga haswa, kikubwa anachohitaji ni talaka.
Dhaifu yangu ushayajua, ndo maana unanionea hapo nyuma.
Nje na hivyo utakuja kumkuta siku moja nimemuua. Ikiwezekana mwili wako utauokota majalalani. Anajikuta ni mwanaume ambaye haelewi, bichwa kubwa kama sufuria ya msibani, lakini hana kila kitu kichwani humo. Wewe simekwambia sikutaki wewe. Simekwambia sikupendi, sikuhitaji kwenye maisha yangu, niache. Kama huwezi kushughulikia hilo swala wewe mwenyewe, mwambie kaka wako akusaidie mimi mnipe talaka niondoke.
Kado, mdogo wangu unafeli wapi? Mwanamke anatamka mwenyewe kwamba anahitaji umpe talaka, alafu wewe bado tu umeendelea kung'ang'ania, eh? Nisikilize, mimi sihitaji litokee kama alolisema hapa kwamba atakuua. Naomba mpe talaka yake.
Hatima, hatima, hatima ya ndoa yetu.
Kaka, mimi nilijua umetuita hapa kwa lengo la kuja kusuluhisha. Sasa tena na wewe unanishangaza kukuta unamuunga mkono huyu.
Kado, mimi wala sipo upande wake na simuungi mkono kabisa kwa hayo anayoyafanya. Ila mimi niko upande wako na kwa faida yako wewe mwenyewe binafsi. Huyu mwanamke hafai. Huyu mwanamke atakuja kuue bure. Mimi fuata ushauri wangu ambao nimekupatia, utakusaidia. Mpe talaka, achana naye, utapata mwingine.
Hapana. Kaka, wewe ni mkubwa, Hem, jaribu kutafuta namna ya kunifanya mimi furaha yangu iweze kurejea. Huyu ndo mwanamke pekee ambaye mimi nampenda.
Wewe tena koma. Koma kama ulivyokoma kwenye kitu cha mako.
Wewe kelele wewe.
Shemeji tulia kwanza. Tena mnisikize nyinyi wawili. Mnisikize kwa umakini. Wewe kama niliweza kuacha titi la mama yangu na nitaiacha dunia, wewe nani mwanaume ambaye una shida zako mjini unatamba nazo? Hivi kati ya wanaume wakiitwa na unaweza katoka? Kazi kuangalia movie, remote na wewe, wewe na remote. Mwanaume nikutafutie chakula, mwanaume nikulipie kodi, mwanaume nikusaidie bili ya maji, kila kitu. Hivi wanaume wako uko wapi wewe? Basi basket kieleweke.
Wewe, kwani wewe mwanamke una matatizo gani? Eh? Kwani unajitambua katika kichwa chako wewe? Yaani unamdharau mume wako, unamwambia kwamba avae sketi au avae suruali, au maneno gani ya kuzungumza?
Hivi nikuloge milogo mingapi wewe kusudi unielewe? Unataka nikuloge siku moja uwezezeta? Uweza mwa wewe? Au unataka nichukue kabisa uhai wako? Mbona king'ang'a? Kwa nini unaning'ang'ania? Unajua ni kazi laki kuifanya milioni eh? Ila sio kazi milioni kuifanya laki. Sasa kama hautonipa talaka yangu, utajua ni kwa nini meno yanatoa mdomoni hali ya kuwa hamna shamba. Hiyo inaitwa mwaga maji nipasue beseni.
Hapo nyuma ulinipenda nikakupenda mie, yani tulipendana, leo umeamua kunitenda mie, namuachia.
Mungu nipe uvumilivu katika hili. Yaani naona kabisa katika nyumba yangu kuna ibilisi ameshaingia. Yaani wewe unamdhalilisha mume wako mbele yangu. Eh? Umefika mbali zaidi unazungumza mpaka mambo ya wazazi. Nisikilize wewe. Yaani zungumza yote lakini usije ukahusisha wazazi wetu. Hapa hawapo, tuko sisi. Hivi mbona kama una akili? Kado, nisikilize. Hapa naweza nikafanya kitu ambacho dunia nzima itanishangaa na itaniona mimi sifai.
Tena shemeji, sivuke mipaka. Na hiyo miwani yako ilivyokaa kama ngai la taka wewe. Unahisi na kuogopa? Na muogopa nani kwenye ukoo wenu? Ukoo wenyewe wa kimaskini ule. Ukoo umejaa laana. Yaani laana inawachimba kwanza unyayo mpaka utosi. Mna nini nyie? Wewe mwenyewe usikute ukakaa hivyo, unavaa visuti, maisha safi safi ya ndani, umekipata dakidada huko kinadanga kinakusaidia maisha. Mi so level hizo. Mi siwezi kukulelea mdogo wako, nimechoka na nimetosha. Mniache. Tena shem tuheshimiane. Wazazi, wazazi, wazazi kitu gani? Nyie ndio watoto mnaozaliwa bila bismillah. Ni tujaribu twende mimba mnazaliwa.
Hatima, hatima, hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima. Maso Voka champion. Ngalikuwaga na uwezo ningemwomba Rais Mama Samia afungwe makama mapenzi, nimechoka kuumizwa, ila ndo sina vigezo, namuomba